Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa kila shabiki wa Simba Sport Club anategemea kwamba timu yake kwa msimu unaokuja itafanya vizuri kwa kufanya usajili ambao ni bora na kuleta wachezaji ambao wana ubora mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao. Sasa taarifa za ndani zaidi kutoka pale kwenye mitaa ya Msimbazi zinaeleza kuwa beki wao wa klabu ya Simba Joash Onyango huenda asionekane tena msimu ujao wa Ligi Kuu Bara baada ya kuomba uongozi wa timu hiyo kwa barua ya kuvunja mkataba wake uliobaki ili aende kujaribu maisha mengine ya soka nje ya Simba. Mkataba wa Onyango ambaye alijiunga na Simba Sport Club Agosti 2020 akitokea Gor Mahia ya Kenya unatarajiwa kumalizika msimu ujao. Habari kutoka chanzo cha ndani cha Simba Sport Club zinaeleza kuwa mchezaji huyo kutokana na kuwa na lawama za mara kwa mara anazopewa kila anapofanya makosa uwanjani, ameomba kumalizana nao ili aondoke. Wachezaji ni wengi ambao hawana furaha ndani ya Simba, lakini Onyango ameona isiwe shida kwa kuamua kuandika barua ya kuomba kuondoka. Hilo lipo chini ya viongozi wanalijadili. Tunaweza tusiwe naye msimu ujao kwa sababu hata viongozi pia walikuwa wanamtafutia sababu ili kumuondoa kikosini. Hivyo kwa sababu yeye mwenyewe kaomba kuondoka msimu ukiisha, utaratibu utafanyika ili aweze kuondoka. Hata hivyo, raia huyo wa Kenya amesema kuwa hawezi kuzungumzia swala hilo na kwamba watu sahihi watalizungumzia swala hilo. Hiyo ni taarifa kutoka pale Msimbazi ambazo zinaeleza kuwa huenda msimu ujao Joash Onyango asiweze kuwepo kwenye kikosi cha Simba Sport Club, kwa sababu niliwahi kuona pia hata makala kwenye peji mbalimbali za nchini Kenya anasema kuwa Watanzania au mashabiki wa Simba wamekuwa wakimtupia Joash Onyango lawama peke yake pale Simba inapofanya vibaya. Sasa wameona kuwa labda Onyango ameziona zile makala na yeye akaamua kuchukua uamuzi wa kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu ujao, kwa sababu kila timu inapofanya vibaya si mashabiki wa Simba tu, hata watani zao wamekuwa wakisema kuwa Simba ifanye vizuri kwa sababu ya Onyango, sijui Simba inafanya nini kwa sababu ya Onyango. Kwa hiyo mzigo wote umekuwa ni kwake. Kwa hiyo Onyango ameomba kuondoka, kuandika barua kwamba akajaribu maisha mengine nje ya Simba Sport Club, na taarifa zinaeleza kuwa si Onyango peke yake, wapo wachezaji wengi ambao hawana furaha ndani ya kikosi cha Simba, lakini hawajaweka wazi, na tunategemea kuona barua kutoka Simba Sport Club. Je, wataachana na nyota gani na watasajili watu gani wapya ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu ujao nao wanafanya vizuri kimataifa, lakini pamoja kwenye mashindano ya ndani kama vile watani zao Young Africans ambao wamefanya vizuri sana msimu ulioisha, lakini pia na msimu huu wamekuwa na kiwango bora. Tunategemea kwamba ligi itakuwa na ushindani mkubwa kwa msimu unaokuja, kwa sababu kocha Robertinho ni kocha mzuri, kwa hiyo ataleta ushindani mkubwa kwa kocha Nabi ambaye ameonekana kuwa ni moja ya makocha bora ambao wamewahi kuhudumu hapa nchini. Kwa story zaidi endelea kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport.